Maana nasema demu wa sasa hivi ambaye anampenda Ibrah, sidhani kama zamani angempenda. Kwa sababu alikuwa hana muonekano kama wa sasa hivi. Yaani muonekano wa mwanzoni, yani kama mtu ambaye ametoka kijijini kabisa, mshamba mshamba.
Bado unampenda Ibrah?
Siwezi kusema namchukia kwa sababu mwanaume ambaye alokuzalisha huwezi kumchukia kwa sababu ni mwanaume ambaye amekufanya umeitwa mama, yani amekupa heshima yani. Yeah.
Okay, una namba ya Ibrah?
Na namba yake ndio.
Sasa nimekuja kushangaa tu mtu anaposti mtoto amefariki, wakati alipokaa mzima hakumposti. So iliniumiza sana, lakini ndio basi, utafanyaje? Huwezi kumzuia mtu na wala huwezi kumtaka mtu afanye tu unachokitaka.
Yes, bana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi ni jirani yako ni Kitozi na mtu ambaye anafanya anaonekana time hapa vizuri kabisa, si mwingine ni Handsome Boy Danson K. Fanya kumfollow kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Sasa najua ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii na of course kuna vitu vingi sana hapa katikati vimetokea kwenye mitandao haswa Instagram, na moja ya kitu kinamhusisha msanii kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide, ambapo kuna mwanadada alitokea kwenye Instagram akaposti mtoto na kusema kuwa amezaa na Ibrah wa Konde Gang. Sasa maswali yakawa mengi sana na kidesign kama Ibrah akawa anakanusha kuwa hana mtoto, na hata jana aliposti kupitia Instagram account yake na kusema kuwa hana mtoto kabisa, lakini jana hiyo hiyo kama sikosei aliposti kwenye Instagram account yake akiwa amebeba mtoto. Maswali bado yakawa mengi sana. Sasa mimi nikasema kwa nini nisimtafute huyu mwanadada ambaye anasema amezaa na Ibrah, na of course ameposti baadhi ya picha akiwa na mtoto ambaye anasema ni wa Ibrah. Mimi nipo naye leo hapa, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na of course najua kuna vitu vingi sana ambavyo vina kliki kwenye kichwa chako, kuna maswali mengi ambayo unajiuliza kwenye kichwa chako. So nipo naye mwanadada, nipiga naye story mobu sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Pendo.
Pendo. Pendo nani?
Richard.
Okay, Richard. Anyways, story kubwa ambayo imefanya kutafute leo ni kile ambacho kinaendelea kwenye Instagram kuhusiana na mtoto. Unasema mtoto ni wa Ibrah. Labda tungependa kujua Ibrah mlikutana wapi?
Ibrah tulikutana maeneo ya Sinza.
Kipindi ambacho mnakutana na Ibrah ni kipindi hiki ambacho tayari alikuwa ameshaanza kufanya kazi na Konde Gang, au kipindi ambacho bado kabisa hajatambulishwa hata kutambulishwa?
Alikuwa bado hata hajaanza kutambulishwa.
Okay. Kipindi ambacho mnakutana Sinza ilikuwa ni kipindi gani labda?
Mwaka jana nahisi.
So mahusiano ndio akaanzia hapo.
Ndiyo.
Okay. Sasa mlikutanaje? Ni barabarani, ilikuwa klabu, ilikuwa wapi?
Swali gumu sana hilo.
Kwa sababu kumbuki mlipokutana.
Mi nakumbuka tu tumekutana maeneo ya Sinza. Sasa mengine siwezi kuelezea kama tu.
Okay. Story ni kuwa mtoto ambaye unaye ni wa Ibrah. Imekuwaje? Kwa sababu tunaona kama Ibrah anakataa kuwa hana mtoto. Unaweza kutuelezea kwa kirefu nini ambacho kilitokea na ilikuwaje labda mpaka ukashika ujauzito wa Ibrah, na uliposhika ulipomwambia kuwa una ujauzito wa Ibrah, majibu yake yalikuwaje?
Aliniambia nisije nikatoa nizae, japokuwa maisha yalikuwa ni magumu.
Okay, alisema maisha yake yalikuwa magumu, lakini pia hakakataa usitoe mimba. Sasa hivi ametambulishwa, tunaona kuna at least labda kuna pesa ambazo anazipata. Kwa nini bado anakataa kuwa huyu mtoto sio wa kwake?
Labda ni vichenche ambavyo vinavyomsumbua.
Ulishajaribu kuongea na uongozi wake labda?
Niongee nao nini? Kwani yeye hajielewi? Yeye mwenyewe anajielewa, ni mtu mzima mpaka ameitwa baba, basi hapo anajielewa.
Okay. Na vipi kwa upande wa familia yake, huwa mnawasiliana?
Ndiyo, nawasiliana nao.
Wao majibu yao yakoje?
Hamna, niko nao tu happy.
Wao wanaonyesha Wanaonyesha ushirikiano kwa mjukuu wao.
Ndiyo.
Unadhani nini ambacho kinamfanya Ibrah akatae kuwa huyu mtoto si wa kwake?
Sijajua yeye mwenyewe, nadhani mngemuuliza yeye mwenyewe.
Ilishatokea mkawa mna ugomvi nyiwe wawili?
Baada ya kutambulishwa huko Kondegeni, yani ndo ugomvi ulipoanzia hapo, yani nikamuona kama kabadilika, yani sio tena yule wa mwanzo ambaye nimemzoea.
Ilishatokea kwa sababu wana ofisi na of course ana uongozi wake ambao unamsimamia. Ilishatokea ukaenda ofisini pia ukaongea na uongozi wake kwa sababu mtoto anahitaji matunzo, anahitaji vitu, vyakula na vitu kama hivyo.
Sijawahi.
Mara mwisho kuwasiliana na Ibrah ni lini?
Na muda kidogo.
Ulipokuwa unawasiliana naye ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavihitaji labda ulimwambia?
Mimi na Ibrah tuliwasiliana tu kuhusu operesheni wangu, sababu operesheni yani ulikuwa unaletea matatizo kwa sababu una kama uvimbe hivi umetokea. Kwa hiyo ndo nikajaribu kumwambia ila nikaona kama amenipotezea.
Ulikuwa unahitaji pesa kwa ajili ya operation.
Kwa sababu tatizo alihitajiki yani likishakuwa kubwa ndo kiasi cha pesa kinaongezeka yani.
Ina maana hakutoa hata hiyo pesa.
Hakutoa wala hata kuniuliza tena unaendeleaje. Ndo hivyo yani.
Tayari ulishafanyia operation au bado unayo?
Bado uvimbe upo.
Jana kwenye Instagram account yake Ibrah alipost kuwa hana mtoto. Comment zikawa nyingi sana, kila mtu aliongea vile ambavyo yeye alijisikia au yeye alielewa ujumbe ule. Kama mzazi ambaye una mtoto na Ibrah, ule ujumbe uliuchukuliaje?
Mimi nilimuona punguani tu. Kamuona bado mtoto unamsumbua. Akikua ataacha.
Haukukuumiza ule ujumbe kwa namna moja ama nyingine?
Kiasi fulani hivi uliniumiza kwa sababu mimi ndo mwenye uchungu.
Baada ya ule ujumbe labda ulimtafuta labda private na nini?
Sikumtafuta.
Ni jitihada gani unazifanya sasa kama mzazi ambaye umekataliwa mtoto na msanii Ibrah? Unafanya nini sasa ili kuweza kumfanya mwanao anaishi vizuri, anapata vile vitu ambavyo anavihitaji kama mtoto?
Hamna, kila mtu anaendelea na maisha yake. Kama yeye alivyosema kila mtu anaendelea na maisha yake. Basi inakuwa hivyo, kila mtu anaendelea na maisha yake.
Niliziona voice note ambazo uliziposti kwenye Instagram account yako ikisikika sauti ya Ibrah akiwa anaongea na mwanamke,
Yeah.
Sasa hiyo ni zamani bwana baby.
Aje.
Yule mwanamke alizaaga naye na mtoto alifariki, tukaendaga kuzika. Muulize hata Uncle Duke. Sasa sijajua na posti ana maana gani, labda anatafuta umaarufu kwa sababu sasa hivi anaimba imba. I don't know. Lakini ilikuwa ni zamani na yule mtoto kashafariki, alikuwa ni mwanangu wa kwanza. Sasa hivi ningekuwa nina mtoto alikuwa anaitwa Yasini. Lakini kafariki. Sasa tunashangaa sijui kwa nini anaposti hivyo vitu.
I know you told me about the baby. I know you told me about the baby. I was surprised too.
Eh?
Nasema I know you told me about the baby. I'm surprised too. How's the baby anarudi tena?
Sasa mtoto alishakufaga, yaani alishakufa. Hata ofisi ilijua kwa sababu yule mwanamke nilimpaga alishikaga mimba yangu wakati bado sijatoka, yani bado sijawa Ibrah. Nikamwambia bwana mimi sina.
na nadhani yule mwanamke Ibrah alikuwa anamwambia yule mwanamke kuwa alishakuwa na mtoto lakini mtoto alifariki na hana tena mtoto, na yule mwanamke kama amekuwa surprised, anasema mimi nilijua kwa sababu ushawahi kuniambia kuwa ulishakuwa na mtoto na alifariki, huyu mwingine ametokea wapi? Ibrah akawa kama anamkataa kuwa sijai kuwa na mtoto, niliyekuwa naye alishafariki, alikuwa anaitwa jina ni Muhifadhi. Ulishakuwa na mtoto Ibrah kabla ya huyu ambaye unaye sasa hivi?
Huyo huyo ndo mtoto wetu wa kwanza.
Yasri ambaye Ibrah anasema amefariki au? Na huyu ambaye sasa hivi yupo ni wa pili au?
Bwana, maswali yako bwana. No comment.
Okay, hii ni kwa lengo moja la Watanzania kuona, lakini pia waangalie wanakusaidiaje kama mama ambaye umetelekezwa. Na of course sasa hivi kuna janga kubwa sana la single mothers, wamama wengi sana wanalea watoto bila ya baba, na of course tunaona mababa zao wapo, baba ana uwezo wa kulea watoto wao, lakini kumekuwa hakuna msukumo mkubwa wa wazazi wa kiume kulea watoto wako. Na kuuliza maswali haya, lengo kubwa likusaidie wewe pia kwa Watanzania, lakini pia kwa viongozi waone wanasimama nawe kwa upande gani. Ndio maana nakuuliza hivi.
Kwanza mi nahisi bado hujanielewa pointi yangu. Mi pointi yangu mpaka ikanifanya mpaka kwanza nikaposti ni jinsi Ibrah alivyonipotezea kuhusu operation. Yaani watu hawakuelewa, sijui wanamaanisha sijui kuhusu mtoto. Sawa, mtoto ni wa kwake, lakini mimi pointi yangu kubwa ni kuhusu operation. Ndio lengo langu nilikuwa nazungumzia.
Unachotaka ni Ibrah kukusaidia ufanyie operation.
Ndiyo, kwa sababu mi ndugu zangu nikiwaambia kuhusu operation wananiambia mwambie huyo bwanako alokuzalisha, si hatuna uwezo wa kukusaidia, mwambie huyo. Na yeye nikimwambia anapotezea.
Na kuhusu mtoto sasa tuweke hii clear, kwa sababu unasema kitu kikubwa ambacho unakitaka hawa tukikielewa ni kuhusiana na wewe kuhitaji msaada wa Ibrah atoe pesa ufanyie operation. Vipi kuhusiana na mtoto?
Kuhusu mtoto aliwekeni pembeni kabisa. Wala mwanangu hahusiki na mambo ya mitandaoni. Ni kuhusu tu hilo jambo langu mimi niliongelea basi. Ndio hivyo yani.
Mtoto unaishi naye lakini
Siishi naye.
yeye yuko wapi?
Kijijini.
Kijijini kwa upande wa mwanamke au upande wa mwanaume?
Mwanamke.
Sasa hivi atakuwa ana umri gani?
Mwaka na miezi 6.
Mwaka na mwezi 6, bado mdogo sana.
Bado mdogo.
Naambiwa kwa mwaka na miezi 6 ni mtoto ambaye bado ananyonya na vitu kama hivyo.
Inabidi.
Ni kitu gani sasa unaomba labda Watanzania wakusaidie kwa namna moja ama nyingine, au Ibrah ni kitu gani ambacho unataka umwambie sasa hivi?
Nani Ibrah? Mi sina kitu chochote cha kuongea, bali tu ni hayo tu ambayo niliongea mwanzo kuhusu operation. Akae akijua mi operation unanisumbua, yani ajue tu hilo.
Unajua Ibrah ana uongozi wake, ana bosi wake ambaye tunamfahamu wote ni Harmonize. Labda pia unadhani kuna haja ya kumwambia kitu chochote Harmonize ambaye ni mkubwa kwa Ibrah lakini pia ni bosi wake, labda anaweza akafikisha ujumbe kwa njia moja ama nyingine?
Sijui nisemeje. Yani kama watalisikia hili, kama wana mioyo, basi watalifanyia kazi.
Pole sana.
Asante.
Kuna za chini chini niliambiwa kuwa kwenye ile voice note ambayo waliposti, nikaona kuna mtu anasema Ibrah analelewa na jimama na nini. Ushasikia labda hizi story kuwa Ibrah analelewa na jimama labda?
Hizo ni shida zake, sio zangu. Yeye akilelewa hiyo ni maisha yake, sio yangu.
Huyu jimama ambaye inasemekana anamlea Ibrah ashawahi kutafuta labda na kukuambia uachane kumuongelea kumtafuta Ibrah, mtu kama hivi?
Mi aliniomba tu nifute zile voice note, nizifute. Na mimi tu kama mama wa huruma nikaamua tu nizifute kwa sababu nimeziona hata hazina haja.
Huyu mama ni mtu wapi?
Kiukweli sijajua. Ila inavyosemekana